Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamal anbiya wa imamul mursalin wa ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabudi kukaribisheni tena kwenye kipindi chetu hichi ambacho kwamba hakina malengo mengine isipokuwa ni kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala na hata mwenendo bora ambao kwamba Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Kwanza kabisa nitazitoa shukrani kwa ndugu zetu ambao kwamba wameukata usingizi wao siku hii ya Jumapili
Home phone.
na kujiunga nasi kwenye kipindi hichi ili waweze kujipatia dawa, na vile vile nitazipeleka shukrani zangu nyingi za dhati kwa shekha wetu muadhiri wa leo ambaye kwa wengi labda tutamchukulia kuwa ni mgeni, lakini na vile vile wengi wetu si mgeni kwetu, ni mara ya kwanza akihudhuria kwenye kipindi chetu hiki. Sheikh Yusuf Gihete, wengi tunamfahamu, bado wadogo, miaka mingi sana imepita. Na ni fursa kubwa na faraja kubwa kwangu kumkadimisha Sheikh wangu Sheikh Yusuf Gihete ambaye amejitolea muda wake na kuipanga mada ambayo kwamba ni muhimu kwetu, haswa jamii ambayo kwamba tunaishi nchi za ugenini. Kweli mada yenyewe ni mada ya malezi na uadilifu baina ya watoto. Mada hii shekhe sijui kwamba alipewa na viongozi wa halaka ama ameichagua mwenyewe. Ni mada muhimu sana, mada muwafaka kabisa kwa jamii zetu. Sintokuwa mchoyo ila kumshukuru shekhe wetu kutupa fursa yake hii ili aweze kuzungumza nasi mawili matatu ambayo kwamba ametukadimishia. Labda tu kidogo ni kupeni wasifa wa shekhe wetu kwa wale ambao kwamba wasiomfahamu. Shekhe wetu ni mzaliwa wa mkoa wa Kayanza. Amepata elimu yake nchini Bujumbura, na mi mwenyewe nikimkumbuka katika Madrasatu Tarbiyatul Islamia, Sheikh alikuwa ni mtu mwenye juhudi na bidii kubwa sana. Tulikuwa tukifata nyayo zake bado kwa dogo. Alipata elimu yake hapo na baadaye akabahatika kujielekeza katika mji wa Khartoum, Sudan, na huko ndio alimaliza university huko na kupata lisansie yake huko katika sharia, na baadaye hakusimamia hapo, akaendelea na master katika lugha ya Kiarabu. Na vile vile alivyorejea Burundi alijishughulisha na mambo ya dini na akawa mufti wa Burundi katika mwaka wa 2002 hadi 2006. Kwa hadi sasa ni mwanadawa, khatibu wa msikiti wa Ijumaa na mshauri katika programu za dawa katika ofisi za dawa huko Burundi. Kwa mengi nitamwacha tu shekhe aweze kutufahamisha zaidi, na nitaacha fursa hii ili nifungue maki kwake shekhe atupe yale aliyokuwa aliyotuandalia kwa siku hii ya leo. Shekhe wangu Sheikh Yusuf, labda wengi wakisikia nasema Sheikh Yusuf watafikiria ni Sheikh Yusuf Mahmud ambaye kwamba tunamtakia Mwenyezi Mungu amrehemu. Huyu ni Sheikh Yusuf kutoka Burundi, Yusuf Gihete. Karibu, mic iko wazi na tunakusikiliza vyema. Karibu Sheikh.
Jazakumullahu khairan. Kwanza nisingekuwa na budi ila tu ni kusema kwamba alhamdulillahi rabbil alamin karrama bani adama wa faddalahum ala kathirin min almakhluqat haythu qala Allah ta'ala walaqad karramna bani adama nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh nashhadu an la ilaha illa Allah nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Namshukuru kwanza kabisa Allah Jalla Jalalu, yeye muumba wa viumbe vyote, aliyewakirimu wanadamu na akawafadhilisha zaidi ya viumbe wengi tu. Allah anatuambia katika Qur'an kuwa kwa hakika tulikwisha mkirimu na kumpa hadhi na heshima mwanadamu. Tunamshukuru Allah huyo kwa sababu ndio tunamtaka msamaha na kumwomba msaada katika majambo yetu mengi tu, na pia tungependa kushuhudia kwamba hakuna mola yote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Jalla Jalalu, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Kwa kweli kwanza baada ya kumshukuru Allah na kumwombea ziada rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ningependa kuwashukuruni nyinyi ndugu zetu au ndugu zangu, hasa wale ambao tunawakumbuka katika madrasa tulipokuwa tunafuatilia juhudi na kutafuta elimu hii, kwa juhudi zenu hizi ambazo kwa kweli inabidi zipongezwe, kwa sababu ni juhudi ambazo zinaonyesha kwamba ulimwengu sasa hakuna mipaka, na ni juhudi zinaonyesha kwamba kila mwenye nia njema popote alipo basi anaweza kuhudumia dini ya Mwenyezi Mungu na kuzagaza dawa ya ukweli, akitumia vifaa ambavyo wengi huwa wanalaumu tu kwamba pengine vina salbiati au maovu, lakini pia kuna mengi mazuri ambayo tungeweza kuyafikia tukitumia vifaa kama hivyo. Kama alivyosema ndugu yangu hapo kwamba mada ni malezi na uadilifu katika Uislamu. Kwa kweli hiyo ni mada ambayo kidogo nzito kueleza, kwa sababu ina mengi tu ambayo inabidi mtu ayapitie pitie, lakini pia ni mada muhimu zaidi tukijaribu kukumbuka kwamba uadilifu ndio msingi wa kila kitu, na Allah Jalla Jalalu viumbe wote, kila mmoja katika viumbe alimpa haki zake, na pia akamlazimisha nyajibu ambazo hizo akizitenda hizo ndipo atakuwa amekinga haki zake naye kwa wale nduguze binadamu. Hapo tutapata jamii yenye uwiano, jamii yenye usawa, jamii yenye kuheshimiana, jamii ambayo mmoja akikwaa basi wengine huku ndio wanapiga kelele. Hiyo ndio ningependa kutaja kwamba kwa ujumla ni yale wengi wanaoita kwamba ni haki za binadamu. Hizo kwa sisi Waislamu zimeshatajwa na kuwekwa wazi kabisa kwenye misingi madhubuti tangu karne zaidi ya 14. Kwa hiyo Uislamu katika kupanga haki hizo, leo tutajaribu kugusia kidogo tu kwenye malezi yanayohusu watoto, hasa binti Na pia mtu anapokuwa anafuatilia malezi ya watoto wake, akiwa ni binti au mvulana, afanye nini katika kuhakikisha kwamba malezi hayo yatakuwa na matunda mazuri kwa wale ambao ndio walengwa. Kwa hiyo kabla ya kuendelea hapo, kuna mambo ambayo ingebidi hapa tuyapigilie msumari kabisa, kama fahamu ambayo ni ya msingi katika kuyaelewa mambo haya kidini. Hapo ni kukumbuka tu kwamba ukisema binti au mwanamama, basi huyu ni mmoja wa watu wanne. Huyu mwanamama ima tutamkuta ni mama zetu hao, au ni dada zetu hao, au ni mabinti zetu, au ni wake zetu. Wote hao wanakusanywa na jambo ambalo kimaumbile tungelitaja kwamba ni untha, maana yake ni viumbe wa kike ambao waliumbwa hivyo na Mungu akawapa haki zao ili zisipokonywe. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisisitiza sana kunako haki za viumbe hao, na akajaribu kuwapongeza wale wanaolinda haki hizo na kuzipigania kwa njia nyingi na mbalimbali, kama tukavyoona katika maelezo yetu hapo mbele insha Allah. Jambo lingine ambalo ningependa kulisisitiza hapa kabla ya kuingia katika mada ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipotumwa katika Jaziratul Arabia huko Makka, alikuta kuna jamii ambayo kidogo haijaelewa umuhimu wa kuwa na usawa baina ya watoto, jamii ambayo bado ina mtazamo tofauti na ule ambao Uislamu utaleta hapo baadaye atakapoanza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaja uadilifu unaobidi uwepo katika mtazamo wa mzazi kwa wanawe, ikiwa ni mvulana au binti. Kwa hiyo nikianza hivyo nakusudia tu kwamba malezi ili yao ni malezi yenye faida yatakayofikia kwenye malengo, lazima yaanzie kunako kusahihisha fikra na fahamu ya mtu kunako jambo lile ambalo linalolengwa. Kwa hiyo Mtume alipotumwa katika watu hao, alikuta kuna mambo ambayo yanatendewa binti kama dhulma, alikuta kuna fahamu ambazo hazielekei kabisa na ziko kinyume na haki za binti au mwanamama. Haya tunakuta katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza hali ya watu hao na walivyokuwa wanachukulia hali hiyo. Allah Jalla Jalaluhu anasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Aya hii inatueleza mambo ambayo yalikuwa yakitendeka wakati huo, kinyume na utu wa mtu, kinyume na ubinadamu wa mwanamama. Allah anasema wakati huo ilikuwa mmoja wao akipewa bushra, akipewa habari njema kwamba umepata binti, umejaliwa kupata mtoto binti, basi huyo aliyejaliwa mtoto huyo, siku hiyo kwake ilikuwa ni nzito, ilikuwa ni siku ya majonzi na hasira, ilikuwa ni siku ambayo hata wanaomuona kipita pita utamuona kwa kweli kwamba ana hali nzito na hasira kubwa sana, bali alikuwa akijificha kwamba asikutane na watu kwa sababu ya hasira na huzuni ya yale aliyobashiriwa kwayo kwamba umeruzukiwa au umejaliwa kupata mtoto wa kike. Akijiuliza kwamba jameni, nimuache aishi hivyo hivyo, nikubali udhalili na aibu katika jamii, au tu nichukue uamuzi kwamba nimuulie mbali, nimzike kabisa, asahaulike? Hapa Allah anamalizia aya hii akisema kwamba ala saa ma yahkumun, akionyesha kwamba mambo hayo yalikuwa akiyatenda yalikuwa ni mambo mabaya ambayo yanatokana na hukumu mbaya ya kumfahamu binti au mwanamama kama alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hao kwa kweli waliofanya hayo yalikuwa si mema na yalikuwa hamna kheri, kwa sababu Mungu ametueleza habari zao kwamba hao watapata hasira duniani na akhera. Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm. Allah anasema kwamba kwa kweli wamekwisha pata hasara ulimwenguni pia akhera, wale walioua watoto wao hasa hasa mabinti kwa ujinga tu bila elimu. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletewa ujumbe kama huu wa kusahihisha fahamu mbalimbali na fikra zilizokuwa zikizagaa na zikitumiwa kwa kumdhulumu binti, pia alibashiria kwamba atakayeepukana na hayo yote akafuata ule msingi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kumheshimu binti kama mtoto mvulana, kwamba huyo atapewa pepo. Hapo tunamkuta Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anautangazia umma na kila mtu atakayesikia baadaye, hasa kupitia kipindi chetu hiki Kiswahili Halaqah, akisema kwamba man kanat lahu untha falam yaidha walam yuhinha walam yu'thir waladahu alaiha adkhalahu Allahu ta'ala aljannata. Thumma anasema kwamba atakayejaliwa kumpata mtoto binti akawa hakumzika, akawa hakumnyanyasa, hakumfanyia udhalili, na akawa hakumtanguliza mwanaye wa kiume kwenye haki na kumpa zaidi anavyompa yule binti, basi atakayefanya hivyo, Mtume alimwahidi kwamba atapata aljannata, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah an yaj'alana min ahli aljannati, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika urithi pepo hiyo insha Allah. Kwa hiyo tukiingilia mada yenyewe ya uadilifu na malezi katika Uislamu. Uislamu unapotazama jambo la malezi hulitizama kuanzia mbali, kuanzia mwanzo kabisa wa yale ambayo wengi hawakumbuki. Uislamu unaanzia kunako suala linaambatana kuandaa mazingira bora, mazingira ambayo yangefaa kuwa ukimlea mwanao katika mazingira hayo basi utafanikiwa. Mfano wake ni mfano wa mtu ambaye atataka kupanda mti, mara nyingi lazima ajiulize kwamba mti huo ni upande wapi, ni katika ardhi yenye mchanga mchanga au ardhi ya aina gani, ni nafasi ambapo kuna maji maji mengi au mmea huu unakubali na unastahimili ukame. Basi malezi ya watoto pia ni kama hivyo, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuonyesha kwamba ukitaka kumlea mwanawe katika mazingira bora na malezi yaliyokuwa mazuri, basi uanze kuandaa yale mazingira kabla ya kumtafuta mtoto huyo. Na hapo tunakuta hadithi iliyo maarufu kabisa, watu wengi nadhani wanaihifadhi hiyo, ni ile hadithi iliyotajwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akionyesha sababu muhimu na sababu ambazo ni maarufu ulimwenguni kwamba mtu unapooa basi huwa kuna sababu mojawapo katika hizo nne ndiyo atakuwa ametia mbele. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'atu li arba, mwanamke anapoolewa basi huolewa pakitizamwa mambo manne au mojawapo katika mambo manne. Ni maliha, ni mali zake hizo, kwamba huyo mama ana utajiri, ana milki mbalimbali. Walihasabiha, na pengine ataolewa huyo kwa sababu ana familia kubwa maarufu yenye utajiri. Wa jamaliha, na huenda pia aolewe huyo kwa sababu ya uzuri wake tu, ule uzuri tunaona mtu unapopita kwamba huyu kaumbika na kadhalika. Walidiniha, jambo la nne, na huenda kaolewa huyo kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ni binti au ni mwanamama mwaminifu mwenye kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenye na ambaye amekuwa katika mazingira ya dini, hata ukimwona kidogo utamwona kwamba huyu kwa kweli ameshikamana na dini. Sasa mambo haya manne Mtume akamalizia hadithi hii akisema kwamba fadhfar bidhati dini. Hii ndio maelekezo sasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuelekeza sisi kwamba haya manne tuliyosema ndiyo mambo hutazamwa kibinadamu kwamba huyu ana hili au lile, lakini Mtume akatuhusia kwamba ukitaka kuchagua wewe kuteua yule ambaye alikuwa ni mke wako, basi mteue yule mwenye dini. Hapa Mtume ametupa kigezo kinachoendana na imani na tabia nzuri, kwa sababu haya mengine matatu, ikiwa ni utajiri, familia, uzuri, ni mambo ambayo yanakwisha kila muda unavyosonga mbele na kila yule mama anavyoishi katika mazingira ya kuzaa na kadhalika na shughuli mbalimbali za familia. Lakini dini hiyo ndio msingi. Sasa uwe ni wa malezi, ndio msingi hata ukitaka zaidi wa kwamba hawa waweze kuishi vizuri. Ukienda kinyume na hivyo, ukachagua kinyume na alivyotaja Mtume na kutueleza na kutuelekeza katika hadithi hii, ni kwamba utapatwa na maombi Mtume aliyomalizia hapa katika hii hadithi akasema kwamba taribat yada. Iwapo utakuwa kinyume na hivyo, basi wewe huenda ukapatwa na matatizo hadi kuwa fakiri, ukaishi bila kuwa na jambo lolote. Kwa hiyo tukiendelea mbele katika kufuatilia swala hili na kuliweka wazi swala la malezi na uadilifu katika Uislamu, tunakuta pia dini ya Uislamu ilionyesha kwamba ukisha andaa mazingira hayo ya kumpata mwanamke bora, mwanamke mcha Mungu, sasa kuna mienendo mingine ambayo inabidi mtu ushikamane nayo. Nayo ni mambo ambayo mtu anaweza kuyazoea na kuyatenda kila inapohitajika bila hata uzito. Katika hayo ni pale Uislamu ulipotuwekea kwamba dua, kuwaombea watoto kwamba wawe na tabia nzuri, kuwaombea watoto kwamba wawe ni wema, hilo ni jambo linalohitajika na linatakiwa ili uweze kuwalea watoto wako malezi ambayo yanahitajika kidini. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatupa maelekezo kwamba dua hiyo iombwe utakapokuwa tu na nia kwamba nataraji Mungu insha Allah aniruzuku mtoto. Kwa hiyo kufikiri tu hivyo ni mazingira ambayo yanafaa kabisa kuanza kuandaa pia yale mazingira ya malezi bora kwa mwanao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau anna ahadakum idha arada an ya'tiya ahlah, laiti mmoja wenu pale atakapohitaji kustarehe na mke wake atasema, faqal, atasema bismillahi allahumma jannibna shaitana wa jannib shaitana ma razaqtana. Hii ni dua ambayo Mtume sala salama ametufunza hapa, tukiwa tunatizama na umuhimu wake katika malezi ya yule mtoto mtarajiwa insha Allah. Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninaanza tendo hili. Allahumma jannibna shaitana, ewe Mwenyezi Mungu muumba, tuweke mbali na shaitan. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na mweke mbali shaitani pia awe mbali kabisa na kile utakachoturuzuku, akiwa anakusudia kwamba iwapo tendo hili litakuwa liwe ni tendo la kutokemo mimba, mtoto abebe mimba, basi awe ni mtoto ambaye alianza kupata himaya ya Mwenyezi Mungu ili aje kuwa ni mtoto mwema baadaye atakapozaliwa insha Allah. Na hilo tunalikuta katika kumalizia hadithi hii alivyomalizia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik, kwa sababu akisema hivyo, iwapo itachukua kwamba Mwenyezi Mungu ndio amekadiria kwamba hapo ndio akadiriwe kwamba ameumbika mtoto, lam yadurruhu shaytanun abada, hapo atakuwa amemfanyia kinga ya moja kwa moja kwamba shetani hatomdhuru abadan biidhnillah. Jambo lingine ambalo tungelitazama katika upande wa kuomba dua na umuhimu wa dua katika malezi ya watoto ni vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohimiza kwamba hata baada ya kuzaliwa yule mtoto Sasa kuna mambo ambayo inabidi afanyiwe. Haya mambo watu wengi wanayofanya na tumeyazoea tu, lakini hapa tunatazama kwa mtazamo ambao ni mtazamo wa kitarbia, mtazamo wa kimalezi na athari ya mambo hayo katika kuelekeza tabia ya watoto baadaye watakapokuwa. Mambo hayo ni ile sunna tumejua kwamba ni aqiqa, kumchinjia mtoto anapozaliwa, kama ni wa kiume mbuzi mbili, kama ni binti mbuzi mmoja, na pia aadhiniwe katika sikio lake la kulia, atolewe iqama katika sikio lake la kushoto. Hayo yote ni mambo ambayo yatamfanya yule mtoto awe na ile riaya na kule kulindwa na Mwenyezi Mungu. Pia yatamfanya iwe ni rahisi kwake kuipata tabia njema na kufuata mwenendo uliokuwa mzuri. Pia kuna tahniki, na tahniki hiyo ni sunna ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufunza mtoto anapomaliza siku zile saba kwamba alambishwe kitu cha utamu utamu kama asali au kingine, na mtu ambaye inadhaniwa kwamba ni mwema katika watakaokuwa wamehudhuria hapo, kulingana na watu watakavyokuwa wameishi, na yule ambaye atamdhani kwamba watamdhania kheri kwamba huyu insha Allah tunapomuona kiunje ni mtu ametulia, ameelekea, ni mtu mwema, basi hiyo humlambisha yule mtoto, ikiwa na maana kwamba ni kama kuomba dua kwamba insha Allah iwapo huyu mtoto atajaliwa kukua, basi awe na tabia kama za huyu. Basi hiyo ni sunna ilikuwa ikifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watoto wanaozaliwa wakati ule, na pia akawa ametumiza kwamba sunna hiyo tuifanye sisi watoto wetu wanapozaliwa pia. Ni akahimiza kwamba pia na kichinjwa kile kitakapochinjwa sasa isiwe tu ni kumchinjia yule mvulana, lakini achinjiwe na yule binti, kwa kuzidi kuondoa zile fikra mbaya zilizokuwa zimezagaa wakati huo kwamba binti si mtoto. Na katika lugha hata za lugha zetu hapa kama Kirundi na lugha zingine wanasema umukobwa nta mwana. Sasa tafsiri au maana kama hizo Uislamu ni kuja ili uziondoe kabisa katika vichwa vya watu, fikra hizo ziondoke, falsafa kama hiyo ya kuwabagua mabinti iondolewe kabisa. Na hili nikiwa ndo nimekusudia kwamba ule uadilifu wa kuhudumia wanao akiwa ni mvulana au binti, sasa uanzie hapo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuonyesha sunna amalia, sunna ambayo ni ya kimatendo kabisa katika kujihimiza na kuombea watoto kama sababu ya kuelekeza na kuwafanya wawe na tabia nzuri baadaye, alikuwa akifanya hivyo akiwafanyia wajukuu zake Al-Hasani na Al-Husain. Alikuwa akiwaombea akisema, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hiyo ni dua fupi lakini yenye umuhimu mkubwa sana katika kuelekeza malezi ya watoto. Uidhukuma bikalimati llahi tamma, na wakingeni nyinyi wanangu Al-Hasan wal Husain na maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokamilika, yawe ni ngao kwenu, min kulli shaytanin wa hamma, yawalinde na wakinge shari za kila shaytan na kila jambo ambalo au kila kiumbe ambacho kitakuwa ni kiumbe kiovu cha kuzurura usiku kisiwadhuru. Wa min kulli ainin lama, na pia maneno hayo ni ngao kwenu kwa kila kijicho kitakapokuwa kimekusudiwa kwenu. Hii ni dua muhimu ambayo itawalinda wanao, itawasaidia kuwa na tabia nzuri katika malezi yao. Na ndio maana imepokelewa kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapoomba dua hiyo anasema hakadha kana Ibrahimu, ndio kama hivyo alivyokuwa Nabiyullahi Ibrahim yuawidhu Ishaqa wa Ismaila, ndio vile alivyokuwa akiwakinga wanao Ishaqa na Ismail alayhi salam. Hiyo ni dua na umuhimu wake katika kuelekeza tabia ya watoto. Lakini pia tusingesahau kuwa Uislamu unapotazama tabia ya watoto unachukulia suala hilo kwa ujumla kwamba mtoto si yule unayemwita kwamba ni Musa au Yusuf aliye mbele yako kama nyama, Lakini pia mtoto huyu ana mambo ambayo yakikosa kwake, basi hata kukua kwake kutakuwa kuna mashaka, hatokuwa kama inavyostahili. Na iwapo hatokuwa kama inavyostahili, basi hilo linaweza kuwa ni sababu ya kupatwa na baadhi ya mambo ambayo yatakuwa na athari mbaya katika malezi yake, kama kupungukiwa na akili na kadhalika. Na ndio maana Uislamu kama dini umehimiza kwamba katika haki za watoto ambazo zina umuhimu katika ukuaji wao na kuwa na mwenendo na tabia nzuri, ni wao wapate haki ya kunyonyeshwa, kama anavyotuambia Allah jalla jalalu, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah jalla jalalu anatuambia kwamba na wale wazazi wa kina mama inawabidi wawanyonyeshe wanao miaka miwili iliyokamilika, miezi 24. Hapo ni kwa yule atakayetaka kwamba akamilishe ule muda wa kunyonyesha. Kwa hiyo kunyonyesha kwa njia hiyo kidini ni jambo muhimu, ili mtoto aweze kukua vizuri, ili mtoto aweze kuwa na afya nzuri, ili mtoto aweze kuwa na tabia nzuri baadaye. Lakini jambo hili tukitazama kwa siku hizi, iwe ni huku Burundi au nchi jirani au labda hata huko Ulaya, nadhani hivyo kwa waliofika huko nadhani watakuwa na la kusema hapa. Jambo hili limepuuzwa kwamba sasa mtoto tumpe maziwa ndani ya kopo ya unga haya, au labda tumkabidhi hawa kina dada wanaotusaidia kwa kushughulikia mambo ya ndani au kufuatilia usafi wa nyumba na kadhalika. Kwa huku kwetu tunaleta wayaya, hao ndio wamekabidhiwa malezi ya watoto na kuwanyonyesha kwa kupitia yale maziwa ya unga. Hilo tungesema kwamba si jema kabisa katika kutimiza haki hii kwa watoto, na haki ambayo bila shaka ina umuhimu wake katika kukua mtoto na kuelekea kitabia baadaye. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoishi na watoto, alivyokuwa akiwaelekeza masahaba ridwanullahi alaihim, alitupa mifano tu mizuri ya kuweza kuigia, kwa sababu Allah anatuambia walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume huyo sallallahu alaihi wasallama ndio kielelezo chetu, huyo ndio tumuigie katika mambo hayo. Kwa hiyo alikuwa akifanyaje? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mtu mwenye kupenda watoto, mwenye kuhurumia watoto, mwenye kuwatendea uadilifu katika kuonyesha yale mapenzi baina ya mabinti au wavulana. Alikuwa akikutana nao anawatangulia salamu hali ya kuwa ni wadogo. Alikuwa akikutana nao anawapangusa kichwani au usoni, na hii kwa watu waliosomea ilmu nafsi, saikolojia, wanajua kwamba kumpangusa mtoto kichwani kunamfanya ahisi amani kabisa na utulivu, kwamba alipo hapo baina hao watu wazima na wakubwa, basi yuko salama na hatabughudhiwa na atapewa haki yake bila kupunguzwa. Mpaka Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha akasema kwamba inna hadha kana sha'nu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma abna'i almuslimin, kwamba hiyo tabia ya kuwatuliza watoto kwa kuwapangusa kichwani au usoni, kuwatanguliza salamu, huo ndio ulikuwa mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na watoto wa Waislamu wote bila kubagua. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha kwamba mtoto ni mtu wa kuombewa dua kila wakati, mtoto ni mtu wa kumfanya ahisi kwamba yuko huru ndani alipo, lakini pia ukizingatia kwamba lazima alindwe na mambo ambayo angekuwa na maudhi au angekuwa na athari mbaya kwake. Kuna sahabia anaitwa Ummu Khalid binti Khalid ibn Sa'id. Huyo alikuwa ni binti mdogo tu wakati yalipotokea haya ambayo atatajia kama hadithi au kama tukio aliliona yeye mwenyewe wakati huo, wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma abi wa alayya qamisun asfar, kwamba tulimjia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa huyu binti ni mdogo, lakini akiwa na kumbukumbu kwamba kilitokea kitu gani wakati huo. Nilimwendea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikiwa na baba yangu Khalid ibn Sa'id. Wakati huo wa alayya qamisun asfar, nilikuwa nimevaa kijikanzu cha rangi ya njano. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomuona huyu binti amependeza, amevaa kijikanzu cha rangi ya njano, akasema sanehe sanehe. Hili neno ndio hivyo lilivyopokelewa katika vitabu vya hadithi, na wapokezi wametaja kwamba jambo hilo huenda ni neno la asili ya lugha ya mojawapo ya lugha za Habasha kwamba inaitwa Amhara, likiwa na maana kwa Kiarabu kwamba Hasan Hasan, ikimaanisha kwamba Mtume alipomuona binti huyo alifurahishwa na kusema Masha Allah, Hasan Hasan, vizuri vizuri, umependeza. Qalat, huyu binti anapokea yaliyotokea, ndio anatuambia kwamba fadhahabtu al'abu bi khatami nubuwati, kwa hiyo nikasogea kama binti mdogo ambaye hajafahamu nini zaidi, nikataka nichezee ile pete ya utume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pete ambayo ndio anayotumia kama muhuri, ni pete ya utume hiyo. Yule Ummu Khalid akataka achezee chezee ile pete ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo ilikuwa watu wengine wamekaa katika masahaba. Fadhabarani abi, huyu mama anasema kwamba wakati huo niliposogea kuchezea ile pete, baba yangu alinikaribia, acha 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 acha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alipoona hivyo akasema da'aha, muache huyu acheze. Thumma qala abli wa akhliqi thumma abli wa akhliqi thumma abli wa akhliqi. Haya maneno mtume alitumia hivyo kama dua ya kumwambia yule binti na kama kuonyesha kwamba mtoto anapochezea kitu ndani, basi si vyema kumkaribia moja kwa moja, kwa sababu hiyo itamfanya akuwe na ule woga wa kujihisi kwamba hana ule uhuru, na labda baadaye ashindwe hata kuwa na ule uwezo wa kuamua jambo, kwa sababu ameishi katika mazingira ya woga na kufokewa fokewa. Mtume akamwambia akasema abli wa akhliqi. Dua hii aliomba mara tatu, ikiwa na maana kwamba abli, vaa nguo zichanike, wa akhliqi, na uzipige viraka. Hii ikiwa ni dua ya kwamba jameni, kuwa uzeheke hivyo, kwa sababu mtu kitu ukishavaa nguo ikachanika, ukaitia viraka ikachanika, ina maana umepewa umri mrefu. Mtume swalla salam akawa amemwambia umri mrefu insha Allah kwa dua hiyo. Malezi ya watoto kwa kweli ni jambo ambalo tunapolifanya inabidi tuwe makini na tuwe na tahadhari zaidi, kwa sababu inabidi tuwe waadilifu katika kufanya hayo malezi yenyewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alikataza kufadhilisha wavulana, kuwafadhilisha zaidi ya mabinti. Hii ikionyesha kwamba hiyo ni dhulma. Akahusia kwamba pawepo usawa na kufanya uadilifu baina ya watoto zetu wakiwa ni mabinti au wavulana. Katika hadithi yake aliposema kwamba i'dilu baina abnaikum, i'dilu baina abnaikum, i'dilu baina abnaikum, ni neno ambalo likaji mara tatu kwamba fanyeni uadilifu baina ya watoto zenu, ikiwa ni katika ule muamala ule mnavyoonyesha na kuishi na watoto kwamba wewe sogea hapa jijini hivi, au kule kumpa maelekezo, basi jaribuni muwe waadilifu, usimkaripie huyu kwa huyu, kwa mpole. Kama utakuwa ni mpole kwa jambo ambalo pengine limetokea baina ya watoto, basi uonyeshe ule upole kwa wote, na kama utakaripia kama njia ya kuonyesha kwamba jambo hilo si zuri, basi wakaripie wote kwa njia hiyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine kwamba Sawu baina abnaikum fil atiya falau kuntu mufaddilan ahadan lafaddaltu an-nisaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuweni wasawa na waadilifu baina ya watoto zenu mnapowapa zawadi. Na hili hapa ni jambo dogo lakini lenye muhimu zaidi. Tazama alivyolisisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuweni waadilifu mnapowapa watoto wenu zawadi. Na zawadi ilivyotajwa hivyo, labda msikilizaji asije kudhani kwamba nakusudia pale anapoleta mzazi kitu ambacho ni kikubwa zaidi chenye thamani. Hapana, lakini uadilifu huo uonekane hata katika mambo madogo madogo. Ni karanga hizo kwa huku kwetu tunazijua, nadhani hata wengine wanaziita ni hivyo hivyo karanga, hata ziwe za mia hizo kuzigawa, jaribu ugawe kwa uadilifu. Kama ni punje nne nne ziwe nne nne, kama ni tano tano ziwe tano tano, na hata kama itakuwa ni punje moja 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 kwa kila mmoja katika wanao, basi fanya hivyo. Hiyo itakuwa ni chanzo cha kuonyesha kwamba ninavyowafanyia uadilifu huu katika kuwapa nilicho nacho kadiri ya vile nilivyopata, basi na nyinyi muwe waadilifu vile vile baadaye mtakapojaliwa kupata cha kutoa au cha kugawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia hadithi akisema kwamba lau kuntu mufaddilan ahadan lafaddaltu an-nisaa, laiti ingekuwa inawezekana niwe mwenye kumfadhilisha mtu zaidi ya mwingine, kuonyesha kwamba huyu ana hadhi na heshima zaidi ya huyu, au kumpa huyu kikubwa zaidi ya huyu, basi ningefanya hivyo kwa kuwatanguliza wakina mama na kuwapa vingi zaidi kuliko wanaume. Lakini kwa sababu jambo hili ni uadilifu na ambao lazima uwe hivyo, na hasa ikiwa katika malezi, ndio maana Mtume akasema, akaonyesha kwamba jaribuni muwe waadilifu, msijaribu kumdhulumu huyu au kumpokonya huyu kwa sababu ya kijinsia kwamba huyu ni binti au kadhalika. Jambo hili ni dini adhim, ni dini ambayo imeweka misingi na ikaweka kila kitu nafasi yake. Kwa leo kuna baadhi ya taasisi nyingi tu zimezuka tu kwamba sijui haki za kina mama sijui na kadhalika, wakidai kwamba labda Uislamu umempokonya mwanamke haki. La hasha wakalla, Uislamu umempa kila mtu haki yake kulingana na alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ili aweze kuhimili majukumu fulani kulingana na haki alizozipewa. Kwa hiyo hilo hasa hili aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa linatosha kuonyesha kwamba mtu kufanya uadilifu baina ya viumbe hasa watoto wavulana na mabinti ni jambo la kimsingi kabisa ambalo kidini haijuzu kulipuuza. Kuna sahaba wengi wanamjua katika upokezi wa hadithi, anaitwa An-Nu'man ibn Bashir. Huyu sahaba baba yake Bashir ibn Sa'd al-Ansari aliwahi kuombwa na mke wake kwamba na kuomba umzawadie mwanangu Nu'man zawadi fulani. Kwa hiyo Bashir ibn Sa'd akawa hakumpa jibu hadi mwaka ukamalizika, lakini baadaye akahisi kwamba acha nimpe jibu huyu mama, akawa amemkubalia kwamba mwanao Nu'man nimekubali kumzawadia zawadi fulani. Yule mama akasema, la arda hatta tushhida an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, sintoridhia na kutosheka kwamba umempa zawadi hiyo isipokuwa uende kumshuhudisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama awe ni shahidi kwamba umempa mwanangu zawadi hiyo. Kwa hiyo hadithi hii imepokewa na Nu'man. Katika upokezi anasema fa akhadha biyadi, akakusudia baba yake, akanichukua mkononi, wa ana ghulamun, hapo nilikuwa ni kijana tu mdogo. Fa ata biya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hadi akanifikisha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqal, halafu akasema inna ummahu bint Rawaha, kwa hakika Mama yake na huyu Nu'man binti Rawaha, sa'alatni ba'd almawhibati lihadha, ameniomba nimzawadie baadhi ya zawadi huyu mwanangu Nu'man. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo Mtume alijibu, na hili hapa ningependa nilitilie mkazo kwamba ni asli au ni msingi muhimu katika kufanya uadilifu baina ya watoto zetu tunapotaka kuwapa zawadi au kuwapa jambo lolote. Mtume akamuuliza, alaka waladun siwa, je, una mtoto mwingine zaidi ya huyo Nu'man? Qala Bashir, Bashir akajibu naam, akasema ninaye. Qal akullahum wahabta mithlah, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, hao wengine wote umekwisha wapa kama hiki unachotaka kumpa Nu'man? Qala la, akasema hapana, sijafanya hivyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, la tushhidni ala jawr. Mtume akamwambia usinishuhudishi, usinifanye kuwa shahidi kwenye dhulma, kwa sababu hapo tayari umeshaonyesha kwamba wewe umegamia upande fulani, umewadhulumu wale ambao hujawapa, ukampendelea huyu Nu'man. Lakini ukitaka uwe mwadilifu katika kuwapa hao, basi wape wote au wanyime wote, kama msingi wa uadilifu ambao iwapo utakuwa hivyo, watoto wakawa wanaona mifano hiyo katika familia zetu, tunavyowagawia, tunavyowapa, tunavyowanunulia nguo, tunavyowapa zawadi, basi tutafanya na wenyewe wakuwe na hisia kama hizo, wakuwe na tabia kama hizo. Hapo tutapata baadaye jamii ambayo inajua uadilifu na inajua kuwalea watoto bila kumpendelea huyu au yule. Lakini kwa kumalizia, labda wasikilizaji wangu wasije kuhisi kwamba pengine mada nimeeleza kwa urefu zaidi kiasi cha kusahau mwanzo tulipoanzia. Ningependa kumalizia jambo hili ambalo ni la ajabu tu mtu kulisikia. Kumbe hata katika mapokezi yale mapokezi yale, mtoto unapompokea anapokuja kukupa salamu, mtoto anapokuja anacheza chezea kama una zaidi ya mmoja, basi hapo uonyeshe ule uadilifu vipi, uonyeshe ile tabia ya kuwapa malezi ya mapenzi na kupenda uadilifu vipi. Wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, basi akaja mtoto mvulana bado mdogo mdogo tu, akaelekea kule ambako alikuwa amekaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Alipofika pale akamwendea baba yake. Kwa hiyo baba yake alimpokea akampangusa kichwani, halafu akamwikaza kwenye paja la upande wake wa kiume. Falabitha qalilan, yule mtoto akakaa. Lakini baadaye fajaat ibnatullah, alikuja binti ambaye ni dada yake ni yule mvulana yule, akamwelekea baba yake yule yule. Alafu alipofika pale baba yake alimpokea akampangusa kichwani kama ilivyo ada, lakini akamuikaza kwenye ardhi chini, hakumpokea akamkaza kwenye paja lake kama alivyomfanyia yule mvulana yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichunguza hali hiyo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume hapo alipoona hivyo akasema, fahalla ala fakhidhika al-ukhra. Jamani, hivi huwezi kumpokea huyu binti huyu ukamuikaza mahala ambapo panamfanya ahisi kwamba yeye na yule na huyu kaka yake ni sawa katika kuwapa haki na kuwatendea haki? Hivi huwezi kumkaza kwenye paja lako la upande mwingine, maana yake paja la kushoto? Ala sawaita bainahuma, hivi huwezi kuwafanyia uadilifu baina yao? Jambo hili kwa kweli, hata mimi ninaposoma hii hadithi kila mara nahisi kwamba ni asli kubwa adhimu ambayo watu wangejaribu kuwa wakizingatia katika hali zao wanapoishi na wanao, basi wangejikuta wanawalea watu ambao watakuja kuwa ni ummati bora, ni umma utakaojua uadilifu ni kitu gani. Hapa kama mfano tu, Uadilifu tumeutaja katika mambo madogo madogo tukiyatazama, lakini haya kimalezi ni mambo makubwa, kwa sababu mtoto usimuone kwamba ni mtoto mdogo miaka 2, 3, 4 eti hatofahamu. Wallahi, huyu anachokiona huyu ni kama vile kuandika katika, ni kama vile mtu anavyochora kwenye jiwe, hakifutiki, ndio kinakuwa msingi wa maelekezo na tabia yake baadaye. Kwa hiyo baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye akasema alana adalt. Yule baba alipomkaza yule binti upande wa paja la kushoto na akamkaza yule mvulana upande wa paja la kulia, Mtume hapo alifurahi akasema alan, hivi sasa adalta, umetenda uadilifu katika kuonyesha mapenzi na malezi baina ya wanao. Kwa kweli ndugu zangu wasikilizaji, hiki ndio nilikuwa nimeandaa kwa leo ili kushiriki nanyi katika kupata kheri ya mafunzo haya yanayoambatana hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na aya za Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu, ziwe ndio asli yetu na misingi ya kuchukulia mambo yetu yote tunapotaka kuyatenda, hasa tunapotaka kujifunza vipi tuelekeze tabia za watoto wetu, vipi tu uadilifu katika majumba yetu. Tukianzia hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuonyesha kwamba tuanzie hapo, ni mambo madogo madogo, lakini yatakuwa na athari kubwa katika uhai wetu, yatakuwa na athari kubwa katika kuelekeza malezi ya watoto wetu. Kwa hiyo nikifikia hapa, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika waja wema wanaofuata mema yale wanayosikia na wanaofanya uadilifu katika kuhudumia au kutoa zawadi au kuonyesha mapenzi na malezi katika watoto zao. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Sheikh Yusuf kwa darsa hilo, aidha mafunzo hayo ambayo kwamba umetuelimisha kwayo kwa siku hii ya leo. Kweli mimi na wenzangu waandalizi wa kipindi hiki na aidha wasikilizaji, hatutokuwa na lolote la kukulipa isipokuwa tu kuinua mikono kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukuombea dua zidi kutuelimisha na yale yote ambayo kwamba tunayoyaelimisha yawe ni yenye kufaa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile malipo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe.
Amin.
Sina budi kuzitoa shukrani nyingi sana kwako Shekhe. Kweli Allah ndiyo anajua yale atakayokulipa kwa haya ambayo kwamba umetukadimishia na zaidi yale ambayo kwamba utazidi kutuelimisha kwayo. Nitapenda tu kuomba shekhe wangu kama kutakuwa na fursa ya maswali mawili matatu. Kwa kwanza kabisa nitatanguliza ombi la shekhe wangu Shekhe Mustafa Songoro, naye akiwa kwenye line ya kufuata kwa mbali kwenye mtandao wa Mixlr, na naye vile vile ana suala. Tegemei kwamba utaweza ukalirudisha suala la shekhe wetu huyu nyuma kwa kweli.
Khaira inshallah.
Na vile vile kwa ndugu zetu ambao kwamba wanasikiliza, kama watakuwa na suala kama kawaida yetu, namba line zote zitasalia kwenye mute kwa kuhofia fujo ambao kwamba hujitokeza kwa baadhi ya watu. Na kwa yule ambaye kwamba atakuwa na suala anaweza akatumia namba zifuatazo: namba ya 202-262-5134, hiyo ni namba ya Sheikh Omar, na vile vile namba ya 512-627-7009, hiyo ni namba yangu. Na kwa wale ambao kwamba wanatupata kwenye Mixlr, unaweza ukaandika kwenye chat ambayo kwamba inapatikana kwenye Mixlr, unaweza ukaandika suala lako tukaliwasilisha kwa shekhe. Na wenye wale ambao kwamba wapo kwenye kompyuta live, kuna sehemu ya chat pembe upande wa kuume, Unaweza ukaandika swala lako tukalisoma kwa Sheikh. Swala ambalo nimekushapokea kutoka kuanzia kwa swala la Sheikh wetu Sheikh Songoro linasema, kwanza anatoa salamu, Mheshimiwa Shekhe na mpendwa. Hili ni swala la pili. Nasema, Mheshimiwa Shekhe na mpendwa, na maulizo mawili, naomba nielimike kutoka kwenu. Allah akujaze kheri mpendwa wangu. Swali la kwanza, mal muradu fi qawlihi ta'ala walaisa dhakaru kal untha. Je, watu waliotangulia katika mitume au koo za mitume waliamini kuwa mtoto wa kiume ni bora kuliko mtoto wa kike? Hiyo ni swala la kwanza. Swala la pili anauliza, kumekuwa na unyanyasaji wa baadhi ya baadhi ya waume kwa wake zao, na wake wakitaka kununa ili wabembelezwe, wanashushiwa rungu la aya kuyamazisha kaulihi taala inazungumzia min kaida kunna inna kaida kunna adhim. Na Mheshimiwa Shekhe, tufundishe matumizi ya aya hii na mradi wake. Allah akupe khair. Naona ndio swala la Shekhe hilo. Ni maswala mawili.
Ndio,
Karibu Shekhe.
asante. Kwanza nafurahi kukutana Sheikh ndugu yangu Sheikh Songoro.
Naam.
Na mara nyingi masuala yake kidogo huwa yanaingia kwa ndani zaidi, yanaingia kwa kina kabisa. Swala hilo la kwanza kwamba walaisa dhakaru kal untha, hiyo ni hivyo kimaumbile. Kimaumbile ni kweli kwamba walaisa dhakaru kal untha kimaumbile, kwa sababu kuna majukumu kama majukumu mwanamume anaweza kuyatenda kwa uzuri zaidi kuliko mwanamke, lakini pia kuna majukumu mengine mwanamke kulingana alivyoumbwa anaweza kuyatenda kwa uzuri zaidi kuliko mwanamume. Hili suala nadhani kidogo tukija kwenye kama vile mifano tu hai, masuala yanayoambatana na kuhitaji nguvu zaidi, haya masuala mara nyingi wanaume ndio wanaweza kuyatenda kwa uzuri zaidi na kwa ufanisi zaidi ya wanawake. Lakini tukija kwenye mambo ambayo kimaumbile laisa dhakaru kal untha, ni kama majukumu ya kubeba mimba au mwanamke kuhimili yale matukio mbalimbali yanayoendana na zile siku zao zile. Haya wanachuoni wamesema kwamba laiti mwanamume kulingana alivyoumbwa angepewa au angetungwa sindano ili abebe mimba halafu aizae, basi ule wakati wa kuzaa asingekuwa na nguvu ingalau 10% za kuweza kumfanya aweze kusukuma hata senti moja ya mtoto ule, bali walisema angepasuka pasuka akasambuka. Sasa hiyo ni kwa fadhila za zile hormoni ambazo Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake humpa zaidi mwanamke wakati huo. Kwa hiyo kwa mimi nahisi kwamba aya hii walisa dhakar kal untha ni kweli kimaumbile kuna majukumu ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kila mmoja ili dunia hii izidi kuwepo kama dunia kama ilivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wanaoingilia mambo hayo wakataka kufanya kwamba adhakaru kal untha wanapatwa na magumu. Ni wale wanataka kubadili maumbile yalivyoumba Mwenyezi Mungu na kujaribu kuwadunga wanaume hizi hormoni za kike eti wanawake. Ninyi huko Ulaya nadhani mtachukua mfano hai kwamba ni kansa tu ndio wanazotoka nazo kama majibu, na wala sio kuwa na ubora zaidi kunako lolote kwamba watakuwa ni kama wanawake. Hapo hilo suala ningependa nijibu kwa hivyo. Lakini wale ambao wanaotaka kuwanyamazisha wanawake kwamba inna kaida kunna adhim, ningependa kuwakumbusha kwamba neno kaid katika Qur'ani limetumiwa kwa kutoa sifa hiyo kwa wanawake kwamba inna kaidakunna adhim, na pia neno hilo limetumiwa katika zaidi ya aya tu kama ngapi hivyo, ya kuonyesha kwamba pia Mwenyezi Mungu anaweza kusifiwa na kwamba ana kaid. Kaid. Kwa hiyo kaid inakusudiwa Kiarabu inapotajwa kwamba ni ule ujanja na ufanisi wa kutenda jambo kwa kutumia, sijui niseme akili au ujanja, hapo inapokuwa ni kina mama. Kwa hiyo tukitaja kwamba kaidu nisai, kwa maana hiyo ni ule uwezo wa kina mama wa kuweza kumlaghai mwanamume au kumdanganya na kumpita huku na huku mpaka kumtia kwenye lengo. Lakini kama itakuwa ni kwa maana kwamba ni ule uwezo na ujanja, hata mwanamume anaweza kuwa ana kaidi. Na inapotajwa kwamba Mwenyezi Mungu ana kaidi, kaidi kwa Mwenyezi Mungu wakati huo inakuwa sio hii tafsiri tulitoa kwamba ni mjanja au pengine la, lakini kaidi kwa Mwenyezi Mungu ni ule uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuweza kufikia analolitaka wakati wowote na akitumia nguvu zozote ambazo zinahitajika, kwa sababu yeye ndiye muumba. Kwa hiyo hiyo ndio kaidi kwa Mwenyezi Mungu. Na hao wanaotaka kunyamazisha wanawake wanapoomba haki zao kwamba jamani, nifanyiwe hivyo au nitendewe hivi, wakahepa hilo suala kusema kwamba inna kaida hunna adhim, nadhani kwamba wanavyoelekeza hiyo aya si mahala pake, si mahala pake, kwa sababu kaid kwa kifupi ningesema kwamba sio sifa dhamima, maana yake sio sifa mbaya. Ni katika sifa nzuri kujaribu kusoma neno hili na lilivyotumiwa katika aya nyingi za Qur'ani, ni sifa nzuri tu, lakini zinazotumiwa na kupewa ule uzito na nguvu kulingana na yule aliyesifiwa, kwa sababu kaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ule uwezo wake wa kufikia jambo anapotaka na kwa nguvu zozote anazotaka. Na ukitumia kaidi kwa binadamu, ni yule atakayeweza kutumia akili fulani, ujanja fulani, ufanisi wa upangiliaji zaidi ili kufikia jambo analolitaka. Hapo ndo ningependa kujibia masuala hayo, wallahu aalam.
Naam. Shukran Sheikh kwa ufafanuzi huyo. Nategemea Sheikh wetu Sheikh Mustafa Songoro atakuwa amesaidika kama alivyotarajia kwenye ombi lake, na vile vile nasi tunatoa shukrani kwa Sheikh wetu kwa kukadimisha suala hilo, maana suala hii muulizaji, suala limekuja ila kwa kutaka kuelimisha jamii, na sote tunashukuru kwa wale ambao kwamba wanakadimisha masuala yao, kwani sote hufaidika kupitia kwenye masala ambayo kwamba hutupokea kutoka kwa wasikilizaji wetu. Namshukuru Sheikh wetu Sheikh Mustafa Songoro, na vile vile kwa juhudi ambazo kwamba anazifanya katika masuala ya dawa, na vile vile kujiunga nasi mara kwa mara na kutupa umwamko zaidi katika vipindi vyetu hivi ambavyo kwamba tunaviandaa kila siku. Asante sana Sheikh wetu Sheikh Mustafa Songoro. Na kwa ndugu zetu wasikilizaji, kwa vile vile bado tunapokea masala yenu. Kama una suala muda ndio huu, darasa ambalo kwamba tumefuatilia kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Yusuf Gihete, na karibishwa ndio na ndugu yangu Sheikh Musabah ana suala kutoka Texas. Na line yako iko wazi, karibu Musabah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza natoa shukrani nyingi kwa shekhe wangu Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kutokana na darasa lake lizuri ya siku ya leo. Mimi nilikuwa na masuala mawili na yote yako nje ya mada, ningemwomba shekhe kama ataniruhusu niaulize haya maswala, itakuwa amenufaisha zaidi.
Yakiwa ni mafupi inshallah tutajaribu kuyajibu.
Na ikiwa ni marefu itabidi tuwaombe wapangiliaji na wafuatiliaji na wameneja wa halaka hii wapangilie majibu yake katika halaka nyingine, iwapo yatakuwa na majibu marefu zaidi inshallah.
Insha Allah, maswala yanaweza akawa ni marefu kwangu mimi kwa sababu elimu yenyewe ndio ya kuungaunga, lakini kwenu nyie inshallah mnaweza kaweza kawa ni mafupi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh, mimi nimeulizwa maswala mawili ambayo yako nje ya uwezo wangu, nikasema nitatafuta misaada kwenu nyie walimu zetu. Maswala yote mawili yanahusikana na Qur'ani. Nilivyoelewa maswala hayo ni kama mimi tafsiri ndio iliyokosewa, lakini nikasema sina ushahidi, acha niulize ili niweze kupata ufafanuzi zaidi. Swala la kwanza inakuja katika aya inayosema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Aliyeniuliza kaniuliza kwamba Mwenyezi Mungu alikuja na malaika, ndivyo alivyotafsiri yeye. Mimi nikamwambia kwamba tafsiri ndio tunayokosea, ningependa uweze kutuwekea wazi tafsiri ya hiyo aya inasema vipi. Na swala la pili liloulizwa ni kwamba katika Qur'ani kuna aya inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Akaniuliza ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye anatakana aombwe. Sasa ikiwa kama Mwenyezi Mungu na malaika wanamuombea mtume, wanamuombea vipi? Anamuombea kwa nani? Haya ni masuala ambayo siwezi nikayajibu sana. Okay, haya masuala nitatafuta, nitauliza walimu wangu, nitakufikishia kile ambacho nitakuwa nimejibiwa. Basi ndio masuala hayo, naomba tupate majibu kwa masuala hayo inshallah tuweze kunufaika. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, rahmatullah. Naam, tunaweza kujaribu kujibu.
Naam Sheikh, karibu.
Inshallah, jazakallah khair. Huwa aya ya kwanza hiyo wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, ili ipatiwe tafsiri ambayo inakwenda sambamba na mwelekeo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wajaa rabbuka, hii ni jaa kama tunavyojua jaa ya jiu, lakini tunaposema kwamba jaa rabbuka sio kuja kwa miguu kama vile unavyojua au na gari labda na ndege na kadhalika. Wajaa rabbuka, hapa aya hii imekuja katika kutaja matukio au jumla ya matukio yatakayoonekana katika yaumul qiyama na baada yake mpaka wakati wa kuhesabiwa viumbe. Kwa hiyo wajaa rabbuka, na atadhihiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal malaku. Hii wao hii katika aya hiyo haiungi hukumu ya kile watakachofanya malaika hapo ili kiwe ndio hukumu ya kile alichofanya Mwenyezi Mungu. Wajaa rabbuka, na Mola muumba wako mlezi wako atadhihiri siku hiyo, wal malaku saffan saffa, na malaika watakuwa wamekaa kwenye laini saffan saffan. Hii ni kuonyesha hali ya siku hiyo kwamba viumbe itakuwa tena wakati huo ndio wamesha kuisha kabisa, na malaika watakapokuwa wamekaa kwenye laini kama ilivyotajwa katika aya hii, ni mfumo tu wa mpangilio wa mambo yatakavyokuwa siku hiyo, na wakati huo hatakuwa yeyote katika hao ana idhini ya kutoa kauli isipokuwa baada ya kupewa idhini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni aya inaonyesha kwamba hali ya siku hiyo malaika watakapokuwa watakuwa wamesimama kwa mfumo huo saffan saffan mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba Mwenyezi Mungu naye atakuwa amesimama kwenye laini moja na malaika wakiwa kwenye safu moja moja. Aya ya pili aliyouliza msikilizaji ni aya inayohusu kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii imetajwa tu katika vitabu vya aqida na vitabu vingine na hata katika tafsiri kwamba Mwenyezi Mungu tunaposema kwamba anamsalia mtume, kumsalia Mwenyezi Mungu mtume ni kumrehemu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Mwenyezi Mungu anamrehemu mtume wake na malaika wanamuombea rehma mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume ni kule Mwenyezi Mungu kukubali maombi ya viumbe na kumrehemu nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba Mwenyezi Mungu naye anaomba nani tena tutakayeombwa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu malaika wao wanamwombea maghfira na rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile viumbe wengine wanavyoomba, lakini Allah Jalla Jalalu yeye kumsalia mtume ni kukubali maombi ya wanaomsalia mtume na kumrehemu mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Shukran Shekhe, nimefahamu. Mwenyezi Mungu akulipe kwa majibu yako mazuri. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, asante kwa kufafanua aya mbili hizo kwa ndugu yetu Sheikh Musaba ambaye masuala yake mara kwa mara huwa yana utata kidogo kulingana na jamaa zake. Kwa kweli nashukuru sana Sheikh Yusuf. Na maswali mawili naona yametoka kwa watu wawili tofauti, lakini yanafanana tu na nategemea jibu lake litakuwa ni jibu moja. Yote ni maswala kutoka kwa wazazi wawili. Swala la kwanza, ndugu yetu anatoa salamu, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni kama mtu una watoto wawili, alafu mmoja ni msumbufu. Huyo msumbufu wewe mzazi ukawaambia atakayetulia ndio atapata zawadi na ambaye hakutulia hatopata. Hapo patakuwa dhulma, mmoja akipata mwingine akikosa. Hili ni swali moja. Alafu swali la pili, mzazi mwingine anauliza, anatoa salamu, anasema anamshukuru sana Sheikh Yusuf Gihete kwa muda wake na faida aliyotufikishia leo. Swali langu ni kwamba ikiwa mimi kama mzazi nimeamua kuwalea watoto wangu katika hali ya kwamba yeyote miongoni mwa wanangu atakayepata pointi au manota mazuri, hiyo ni kama atakaye faulu katika shule atapata zawadi, ili tuwahamasishe wengine. Je, kufanya hivyo ni vibaya? Ndio maana nimekusanya maswali haya mawili kwa sababu naona yote yamekuja katika mfumo tu tofauti, lakini ni swali kama limoja. Si karibu Sheikh.
Barakallahu fik. Nadhani nashukuru kwanza msikilizaji, kwa kweli ni masuala mazuri na masuala pia yenye uhusiano na malezi kwa upande mwingine tena kwa kiasi kikubwa zaidi.
Naam.
Masuala hii haya mimi nitayapeleka sio sasa upande wa kuzawadia watoto, lakini ni upande wa kuwashajiisha kwenye kuelekea kwenye tabia nzuri zaidi au jambo zuri ambalo wazazi watakuwa wameona kwamba jambo hili acha niwashajiishe watoto wangu ili wafike kule zaidi. Ili tunaliingiza katika babu ya musabaka, babu ya mashindano mzazi anaweza kufanya baina ya wanao ili kuwahamasisha na kuwatia nguvu zaidi kunako kuelekea kwenye lengo la kimalezi zuri tu. Hilo halina shaka iwapo atafanya hivyo kwa kuwaomba kwamba atakayejaliwa kupata kadha au kufanya kadha, basi ana zawadi kadha. Ile zawadi inatajwa kwa uwazi na inajulikana kwamba ni kiwango kadha. Hiyo si mbaya, lakini kwa sharti lile jambo ambalo atakuwa ameomba kwamba washindane kwalo, hiyo ni jambo linawezekana ukilinganisha na umri na uwezo wa wale watoto. Hilo ni jambo ambalo kidogo linakubalika. Tena kwa mimi nahisi kwamba ni jambo muhimu liwepo katika jamii zetu, na ndio maana utahisi kwamba malengo ya kimalezi yanavyogawika, kuna malengo ambayo ni malengo mazuri ambayo ungependa mtoto ayafikie. Hayo iwapo utaona mtoto kwamba analegea kuyafikia, Hapana ubaya wa kuonyesha kwamba jamani, atakayeweza kufanya uzuri zaidi jambo hili, basi kuna zawadi fulani, ni kibiriti hiki, zawadi julikane kabisa ni kibiriti, alafu uwape muda unaotosha kulingana na ile lengo na kile unachoomba kwamba wafanye, ili waweze kushindana na kila mtu kujipima. Hilo ni jambo zuri tu, linakubalika kidini, wallahu aalam.
Naam, shukran Sheikh. Vile vile shukran kwa wasikilizaji wetu wawili hawa ambao kwamba wameuliza masuala hayo. Ni kama alivyotanguliza Sheikh, ni masuala muhimu, na wetu sote tunapendelea watoto wetu wawe katika wale ambao kwamba watakuwa katika mstari wa mbele katika mambo yote mazuri, na kama tumevyojibiwa, ni vizuri kweli kuwapa mashindano hayo, aidha musabaka huo, waweze kujihimiza na mambo mazuri mazuri katika dunia, katika dini, katika elimu, kuelimika katika mambo yote. Naam, suala la kufuatia na tegemea linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Isa kutoka maeneo ya Washington. Karibu Sheikh Isa, na suala hili ndilo tutakuwa tumehitimisha mlango wa masuala ili tumpe Sheikh muda naye vile vile aweze kupumzika na kujiandaa na salatul magharibi huko nyumbani. Karibu Sheikh Isa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, tunashukuru sana kwa darasa la leo. Kwanza bismillahir rahmanir rahim. Allah akujalie katika almuqarrabin na Waislamu wote inshallah waliokuwa hai na waliokufa.
Amin.
Nilikuwa na suala kuhusu uadilifu, hivyo hivyo umezungumza, darasa lilikuwa nzuri kweli. Kwa kuhusu uadilifu, kama sisi tunakaa sehemu za mbali, kuna wakati ndugu yako anakuambia nimezaliwa tumbo moja, kaka, dada au mjomba anakuambia nina shida sana, nauguza mtoto au mke wangu ni mjamzito, masuala ya kuoa na kadhalika, na wewe uko zako labda na dala 30 hauko vizuri sana, na kuna wengine wana matatizo vile vile ya kimaisha, na kuna wakati anakuambia ile ana shida, na kumbe si kweli, labda hana shida sana, labda kwa sababu anajua kama uko katika nchi za ng'ambo unaweza ukamtumia labda kijifaranga akajifurahia mwenyewe. Hiyo hali mara kwa mara huwa inawatokea watu wanaishi katika nchi za nje, na kuna wakati ndugu yako anakuambia yuko kwa mganga anaumwa, unamtumia ile pesa labda dola 100 au 50, na wale ndugu zako wengine kuwapa. Sasa Sheikh, hapo sijui hukumu yake itakuwa vipi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe umejaribu kufanya uadilifu, lakini umesikia kama ana shida sana, wakati wewe kuna wajua kuna watu kabisa wana hali nzito za kimaisha au hawali vizuri katika ndugu zako. Vipi itakuwa hukumu hapo katika uadilifu, yani mbele ya Allah? Jazakumullahu khairan.
Naam, tujibu inshallah.
Tafadhali.
Naam, jazakumullah Sheikh. Suala zuri tu. Suala la uadilifu tunapolitaja katika upeo wa tarbia au malezi, ni kwamba linahusu zaidi yale mambo ya kimsingi ambayo lazima mtoto atendewe kama mtoto ndani, huyu apate kama huyu na huyu apate kama yule, bila kubagua baina yao. Suala linapokwenda upande wa ndugu labda au jamaa na marafiki katika ule kule kuwasaidia au kuwa na mchango wote katika kuwachanga, wakati huo suala linakuwa litegemee zaidi uwezo wako wewe na kile unachokadiria kwamba labda kimekuwa na uzito kwako zaidi kiubinadamu au ukilinganisha na tatizo la huyu na yule. Hilo ni swala linakwenda kimakadirio tu kwa yule anayepewa, au wakati mwingine hata kuna yule ambaye anaweza kuwa ndio amewahi, ukakadiria kwamba jamani, hizi nilizo nazo ndio hizo, ukazitoa, alafu hali kajitokeza baadaye ukaona kwamba hizi nilizo nazo nami ni watu wangu huko nyumbani huko familia na kadhalika. Hilo ni muhimu lifahamike tu kwamba mtu unapotoa nje, hakikisha kwamba umekamilisha yale mambo ya kimsingi ndani kwako. Wabda biman taud, uanze Kuwakamilishia na kuwatimizia mahitaji yale ya dharura kabisa wale ambao utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sala salama alieleza kwamba pesa ulionayo bajeti yake, kuna bajeti ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu na kuna bajeti ya kuweza kusaidia mahitaji pia mhitaji tu maskini au mtu fakiri na hivyo, na kuna bajeti ya kuwasaidia watu ndani kwako, mke na watoto na kadhalika. Hapa akasema a'dhamuhunna ajran, bajeti ambayo itakuwa ina ujira zaidi, na hiyo ndio wekwe mbele zaidi ya mengine, ili mengine yafuatie baadaye, ni ile bajeti uliopangilia kwanza ili ukidhi mahitaji ya familia yako ndani. Haitokuwa ni uadilifu mtu kuwapa watu wa nje halafu kaacha watu wa ndani, eti kwa sababu ndani labda hatusikizani siku hizi, acha nitoe huku. La, kuna ile bajeti lazima iwepo na ikamilishe hapo ndani. Na ndio maana utakuta wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadhani alikuwa ni mke wa Abi Sufyan kama sikusahau, alipia Mtume kwamba kidogo mume wake anabana zaidi hata ile matumizi ya dharura. Sasa mimi huku nikijaribu kugusa huku bila kujua nitumie katika mali yale matumizi ya dharura vipi, Mtume akamruhusu. Kwa hiyo uadilifu ndio ufanywe hivyo katika kule kugawa bajeti yako. Unaweza kuhisi kwamba jameni, familia ni hizi, alafu kama kuna za usaidizi na kutoa katika njia za Mwenyezi Mungu ni hizi. Sasa hizo zitoe kulingana na hali itakavyokuja, ya kwanza, ya pili, na pia ukitizama yani kuna wakati tatizo kwa kweli inakuwa ni tatizo zito hadi unapoambiwa unahisi kwamba hiyo ni tatizo zito zaidi, na kuna wakati mtu anaweza kuambia tatizo ukaona kwamba ni tatizo, lakini linaweza kustamilika siku mbili tatu katika hali ya kuona kwamba mtu asaidiwe nini, au mtu anaweza kumudu siku mbili tatu akaweza kuvumilia uzito ule tatizo. Na kuna matatizo mengine ambayo hayavumiliki, inabidi mpapo hapo asaidiwe au hivyo au aadhirike hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hapo ni suala ambalo litategemea wewe mwenyewe ulivyokadiria na kulitathmini lile suala, lakini bila kusahau kwamba familia yako kwanza ianzie, uipe haki zake zile za kimsingi, halafu kinachobaki ndo utoe katika njia ya Mwenyezi Mungu au uwasaidie ndugu na marafiki wengine kadiri utakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu. Allah atuwezeshe kuwa wasaidizi kwa kila mwenye haja insha Allah, na atupe uwezo wa kukidhi mahitaji ya familia zetu na pia wahitaji katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu a'lam.
Allah, jazakumullahu khairan ya Sheikh.
Naam, Sheikh, tunashukuru kabisa kwa kujibu swala hilo, na vile vile tunamshukuru ndugu yetu Sheikh Isa, maana tumeelimika zaidi kama nilivyotanguliza hapo mwanzo. Kila suala huja kwa muulizaji, lakini faida hutoka kwa kupatikanika kwetu sote, na sote tumeelimika. Tunashukuru kwa kweli. Tamuomba Sheikh, kwanza kabisa tunakushukuru tena na tena kwa kutukubalia na kutuitikia wito wetu na kuwa mwepesi kabisa, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yote haya akuwekee katika mizani ya hasanati zako hiyo siku ya malipo, na amin. Na vile vile kwa ndugu zetu wote ambao kwamba wamehudhuria kikao chetu hichi, nitakuwa mchoyo ila niwape shukrani zetu kama waandalizi wa kipindi hiki, na nikimwomba shekha wetu aweze kutufungia kikao hiki ili kwa dua.
Amen, amen.
Kabla kabisa sijafunga kikao chetu, ningewakumbusheni ndugu zangu kuhusikana na ndugu yetu ambaye kwamba japo alikwenda kinyume na sheria zetu za kwenye group na kwa kutuma tangazo lake kwamba leo nategemea atafanyiwa operation aidha surgery. Ndugu yetu Sheikh Hussein Anapatikana nategemea maeneo ya Houston. Aliyeweka tangazo lake jana akiomba tumwombee dua. Mara kwa mara tunakukumbusheni ndugu zetu, tutumieni matangazo ili tujue tutayaposti ya aina ipi, kulikoni kuweka tutangazo kwenye group. Ningependa shekhe wetu, ndugu yetu huyu hatujui ana tatizo gani, lakini atufahamisha kwamba atakuwa hospitalini hii siku ya leo na akifanyiwa operation. Ameomba aombewe dua. Kwa kweli kwa kufunga kikao chetu hichi, ningekuomba shekhe utupe dua, tumwombee ndugu yetu huyo na vile vile tuweze kufunga kikao chetu cha siku hii ya leo. Shukran, karibu shekhe.
Jazakumullahu khair. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Amin.
اللهم انصرنا بالإسلام وانصر الإسلام بنا.
Amin.
اللهم انصرنا بالإسلام وانصر الإسلام بنا.
Amin.
اللهم انصرنا بالإسلام وانصر الإسلام بنا.
Amin.
اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وجسدا على البلاء صابرا.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
اللهم ارحمنا برحمتك.
Amin.
اللهم إنك القائل في محكم تنزيلك ورحمتي وسعت كل شيء فلتسعنا رحمتك يا الله.
Amin ya Rabb. Amin.
اللهم اجعلنا ممن دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Amin.
اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا.
Rabbil alamin. Amin ya Rabb. Amin. Amin.
اللهم أعط كل سائل سؤله، اللهم أعط كل سائل سؤله، اللهم أعط كل سائل سؤله.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اقض دين كل مديون، اللهم اقض دين كل مديون، اللهم اقض دين كل مديون، ويسر لنا أمورنا يا الله. اللهم من كان منا مريضا فاشفه، ومن كان منا مدينا فاقض عنه دينه. اللهم من كان معسرا فيسر عليه يا الله. اللهم من كان معسرا فيسر عليه يا الله. اللهم تول أمرنا، اللهم تول أمرنا، ويسر لنا أمورنا، ووسع علينا الرزق يا الله.
Amin ya Rabb. Amin.
اللهم وسع علينا الرزق يا الله. اللهم أعطنا ولا تمنعنا، وزدنا ولا تنقصنا يا الله.
Amin. Amin.
اللهم زدنا ولا تنقصنا يا الله.
Amin.
ونسأل من طلب منا الدعاء أن تعطيه ما أراد يا الله. اللهم حقق قصده، اللهم حقق قصده، وحقق هدفه،
Amin.
Amin.
وحقق مناه يا الله يا الله. اللهم إنك
Amin.
Amin.
نسألك أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد
Amin. Amin.
Ya Jalal.
Amin.
ولم يكن له كفوا أحد، أن
Jalal.
Amin.
Ya Jalal.
ترحم كل من حضر هذه الجلسة يا الله. اللهم
Amin.
Amin ya Rabb.
ارحم كل من حضر هذه الجلسة ما بين المشرق والمغرب وما بين الشمال والجنوب.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
اللهم اجمعهم على الحق يا الله، ووسع عليهم في الرزق، واجمعهم على
Amin. Amin ya Rabb. Amin.
Amin ya Rabb.
الإيمان،
Amin.
Amin.
وأبقي علاقتنا بك يا الله إلى بعد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Amin. Amin.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam. Na hadi hapo shukrani nyingi za dhati kwenu ndugu zetu Waislamu ambao kwamba mmetupata siku hii ya leo. Hadi hapa tutakomea kwa siku hii ya leo. Nikutakieni siku njema kwa sote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.